Baada ya kufanyika ibada ya kumbukizi ya mwaka mmoja tangu alipofariki hayati Edward Ngoyai Lowassa, hatimaye watu mbalimbali, viongozi pamoja na wananchi wamekusanyika nyumbani kwa hayati Edward Ngoyai Lowassa kwa ajili ya kumbukizi hiyo, ambapo kama ilivyo kawaida watu wa jamii hii wanaandaa chakula maalum kwa ajili ya watu ambao wamehudhuria katika shughuli hiyo, ambapo kwa mujibu wa kiongozi wa kamati hiyo ameeleza kwamba wameweza kuchinja ng'ombe 30 pamoja na mbuzi 20 kama ilivyo desturi ya jamii hii. Na kama tunavyofahamu, siku ile ambapo alipokuwa akizikwa zilichinjwa ng'ombe nyingi sana, na leo kutokana na jamii hii ya Kimasai, pale wanapokuwa na shughuli huwa wanaandaa nyama. Tazungumza naye aweze kutuambia ni ng'ombe wangapi wamechinjwa kutokana na idadi ya watu ambao watafika hii leo.
Mimi naitwa Diwani Kimai, ni mjumbe kwenye kamati ya maandalizi ya kumbukizi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa. Leo ni mwaka mmoja, imetimia mwaka mmoja kuanzia atutoke mzee wetu Edward Ngoyai Lowassa. Ni ng'ombe 30 ambayo imechinjwa na unaona nyama zote hizo, lakini pia na mbuzi 20. Kuku sijui idadi, lakini mimi naijua idadi ya mbuzi.